I'm really disappointed na mambo mengine hapa yenye inaendelea. Mr. Speaker, kuna mtu hapa kwa Kenya inaitwa William Ruto. Mr. Speaker, swali yenye tuliulizwa hapa ni je, kuungana na William Ruto na Raila Amolo Odinga inaleta manufaa ama la? Bwana Spika. Bwana Spika, jana ni siku nilikasirika sana. Kuna jamaa aliyekuwa mbunge wa Ugunja alipatiwa nafasi kwa serikali ya Ruto. Bwana Spika, huyo jamaa alichukua press release yake ingine aliandika na biki kalamu hivi hivi hivi, akaenda kuisoma Dandora, akasema vile ametembea Stima Plaza, akaenda huko Dandora kuangalia angalia vile hiyo stima iko kidogo kidogo. Kumbuka stima ilipotea Kenya mzima. Siku aliletwa alipelekwa Siaya kuambiwa kwamba sasa hapa ndio kwenu, stima ilipotea Kenya mzima. Jana stima ilipotea Kenya mzima, bali stima tunaambiwa ipotei ni Eldoret. Bwana Spika, North Rift hiyo area ya Eldoret stima ipotei, lakini na Pastor of Western hapo Bungoma ndio stima ipotei, Mr. Speaker. But kwingine yote stima inapotea, Bwana Spika, especially tangu Wandayi aingie kazi, Bwana Spika. So Bwana Spika, Wandayi vile aliongea, si kupotea kwa stima ndio ilinikasirisha, vile Wandayi aliongea. This one man wants to manage Kenya na mdomo kama Ruto, na ameanza hiyo tabia. Huyo mtu anaitwa Wandayi. That individual called Wandayi should be serious because being given an opportunity to be a CS, petroleum and energy in this republic is something above board. In fact, you should be seated at a Security Council because you are covering a lot of things in this republic. But this individual called Wandayi, since he came to that position, stima inapoteaga tu kila siku. Stima inapotea tu kila siku. Hii area stima ipoteangi. Huyu Wandayi anafanya hii stima inapotea, Bwana Spika. Hapa stima ipoteangi, lakini tangu aingie kuna maneno. So he must use his head. Ora aseme tu hii mambo imenishinda, aende akampeni tena Ugunja. Because on a serious note, Mr. Speaker, as I finalize, and this thing I'm so personal with, there is no way that you are given an opportunity and when you are MP, is the question of energy is the ndio kitu alikuwa anaongelea kila siku, mambo ya hii energy hii. Lakini sasa amepatiwa opportunity, ndio hii anakula mshahara ya kwanza, lakini stima inapotea kila siku kila siku. Huko village yao stima ilipotea one month ago, ijawahi rudi, ati transformer imeharibika, ati transformer imeharibika. Kwani transformer inaimportiwa ama wanga ziko hii area? Na ikiimportiwa inakaa siku ngapi kwa maji ndio ifike? Na huyu ni minister, Mr. Speaker. This is a minister and this village there is no power there. Ugenya yote ati stima imepotea, hakuna power huko, na huyu mtu anajiita CS Energy. So charity begins at home, Mr. Speaker. Charity begins at home. So what's the question? Yes, what's the question?
I want to interrupt on honorable member because I think it is just maybe a point of information.
Yes.
You are out of the topic because the agenda that was brought here, the agendas, you are not even discussing. You are discussing one man, Opiyo Wandayi. And the information which you are using to discuss Opiyo Wandayi is also misleading. You cannot produce substantiative information on Opiyo Wandayi, whether Stima was only in part of Busia, the places you are mentioning. You cannot verify.
Okay, Mr.
You are giving us unverifiable information. Can you be on a point of orders that you are brought here?
Thank you. So, Mr. Speaker, let me respond on this, then I sit down.
Chukua hii ingine alafu wajibu pamoja.
Ah, ni combine hizo zote sawa.
You can combine them.
Mr. Speaker, I just want to inform honorable member, Mr. Speaker. Mr. Speaker, just kwa Kiswahili, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Semani tu ngoja nisaidie member. Huwezi rekebisha mambo ya kaya, mambo ya stima kama stima ina run on, Mr. Lazima utaweka sections zingine off ndio ufanye marekebisho, Mr. Speaker. Tulia ndugu yangu. Mr. Speaker, ukiangalia chenye inafanyika, Mr. Speaker, kumekuwa na blackout ya mingi, Mr. Speaker. But what is actually happening, if you follow this, I'm talking from a point of information, Mr. Speaker, that these things zimefanyika, lazima marekebisho ifanywe na stima ikatwe kwa wiki fulani, sababu ule fundi ambaye anafanya marekebisho ama au mafundi ni binadamu, Mr. Speaker. Hawezi fanya marekebisho kama stima ina run, kwa sababu stima imekuwa ikifuta. So Wandayi is working and that is an indication that Wandayi anafanya marekebisho and Wandayi is working.
Speaker. Mr. Speaker, let me deal with those two. No, let me deal with those two. No, I must respond. You cannot decide for me.
Mr. Speaker, hakuna venye mnaweza ruhusu sana ulize swali alafu toke ajibu. Ajibu.
I lazima nijibu.
Lazima ajibu.
Na nani anakataa ati nisijibu?
Unakubali apewe maswali na uteke.
So, Mr. Speaker, let me deal with Honorable Wilson.
In 1 minute, kindly.
Let me do two because there are two, three questions. I'm just requesting. Mr. Speaker, on the question of Mr. Obiero, any disruption of electricity anywhere should be published in newspaper a day before or the day, some days before. That on Friday, there will be disruption in Nairobi, this area. We will be doing maintenance there, Mr. Speaker. So hii yake yenye mi nafungua stima hivi iko off. There was no announcement, Mr. Speaker. And on the question of gentleman there, the gentleman who is with uko na simu, where? Let me assist you, sir. Mr. Chief Whip, let me assist you. Take note that these things, this was a press release from Kenya Electricity, Kenya Power and Lighting Company. They are the one who told us it is the North Rift and part of Western wenye wamebaki na stima. Wao ndio walisema ati nyinyi wote hamna stima, na wanakasema tu pole.
Haya.
That was the release from the news. So the reason why I'm dwelling on Wandayi is the question which was brought here. The question was whether the unity between Raila Odinga and William Ruto is bearing fruit. And I'm saying that Wandayi is bad example.
Hiyo ni ukweli.
That's what I'm saying.
Sawa, sawa.
So I am just on point, and Wandayi must change.
Thank you. Number 3. Number 4, number 4.
Number 4, number 4.
Number 4.
Asanteni sana.
Ni huyu alafu unafunga buku.
Hapana bana. Basi wacha niongee kwa mimi nilikuwa namba.
Nyinyi ongeeni tu, mimi lazima niongee miniti zangu nimalize.
Wacha basi niongee number 4.
Asanteni sana.
Mimi number 5.
Oh, sawa, sawa.
Mimi number 4.
Oh, sawa, endelea.
Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.